Mwanafunzi huyo aliyekuwa mwaka wa pili akisomea masomo ya ufundi wa cherehani amedai kukatishwa ndoto zake.
Mwisho wa siku akawa ananihitaji mimi kimapenzi. Sasa hilo swala mimi sikuwa nalihitaji kwa sababu nilikuwa namheshimu sana yule mtu. Ndio alikuwa anajiandaa safari ya kwenda Dodoma. Nikamwambia basi sasa hivi unajiandaa, naomba hiyo fomu basi niijaze hata kwa PS nitaenda kukaa, wewe ananielekeza. Hataki kunipa fomu. Basi mimi nimekaa zangu pale, nikaenda kwa PS nikamuulizia, akasema kwamba hizi fomu juma ngapi? Jumamosi zinapelekwa. Nikaenda kuandika barua, nikapeleka pale chuoni. Nilipopeleka chuoni, nikapeleka kwa mbunge pale, nikapeleka kwa mkuu wa nini pale wilaya. Basi ila sikupata taarifa zozote hadi.
Malalamiko hayo pia yaliendelea kuibuka katika kikao cha uongozi wa chuo hicho, huku lawama zikiendelea kuelekezwa kwa mkuu wa chuo hicho.
Tusaidie kutuweka wazi ili mazingira haya ya kazi sisi yakae salama. Yule binti kiukweli sijui, labda watumishi wenzangu wanithibitishie kama alifukuzwa, lakini mimi tumeambiwa kwenye kikao kwamba alifukuzwa, lakini sikuwa najua, nilikuwa nipo kwenye utaratibu wa kutekeleza majukumu yangu. Sikuona barua yoyote ya kuonekana binti. Ninachojua binti alikuwa mgonjwa, aliondoka, alienda nyumbani, wenzake wanajaza fomu, aliambiwa aje kujaza fomu.
Akitoa ufafanuzi wa malalamiko hayo, mkuu wa chuo hicho amesema licha ya ukweli wa mwanafunzi huyo kupatiwa ruksa ya matibabu nyumbani kwake, bado amedai yapo mapungufu yaliyojitokeza kwa mwanafunzi huyo.
Sasa kama amefukuzwa kwa njia nyingine labda Mr. Morgan, lakini kwa document ambazo ninazo ofisini hajafukuzwa. Na mpaka hivi ninavyozungumza hayupo chuoni. Na yupo kwa maana hana barua ya kusema barua hii amepewa amefukuzwa, barua hii amepewa amesimamishwa, hakuna.
Kwa mujibu wa taarifa za mwanafunzi huyo, ameshindwa tena kuendelea na masomo yake na tayari amerudishwa nyumbani, huku mkuu wa chuo hicho amethibitisha kutofanya mtihani wa kumaliza chuo mwaka huu. Kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam News.